Mwongozo wa kujifunza Biblia, Julai 11, siku ya Alhamis. Mada ya leo inasema, je, unaweza kutunza siri? Soma Marko Mtakatifu sura ya kwanza ya 40 hadi 45. Hili linatufundisha nini kuhusu Yesu na jinsi alivyohusiana na wanaotwezwa katika jamii? Ukoma kama ilivyoelezewa katika aya hii na pote katika Agano la Kale pia, haukurejelea tu kile kinachojulikana leo kama ugonjwa wa Hansen, ukoma halisi. Istilahi ya kibiblia ingetafsiriwa vyema zaidi kama ugonjwa wa ngozi wa kuogopwa sana, na ungejumuisha magonjwa mengine ya milipuko pia. Huenda ugonjwa wa Hansen au ukoma ulifika Mashariki ya Karibu ya Kale karibu karne ya 3 kabla ya Kristo. Kwa hiyo, mwenye ukoma anayetajwa katika aya hii huenda alikuwa na ugonjwa wa Hansen, ingawa hatujui kwa hakika mtu huyo aliugua ugonjwa gani, ila tu kwamba ulikuwa mbaya. Mwenye ukoma anaweka imani kwa Yesu kwamba anaweza kumtakasa. Kulingana na Mambo ya Walawi sura ya 13, mwenye ukoma alikuwa najisi kwa mujibu wa kaida za kidini na alipaswa kuepuka kukutana au kugusana na wengine. Tazama Mambo ya Walawi sura ya 13 ya 45 na 46. Hata hivyo, Yesu anamwonea huruma mtu huyo na kumgusa, naye akamhurumia, akanyosha mkono wake akamgusa, akamwambia, nataka, takasika. Marko Mtakatifu sura ya kwanza aya 41. Kitendo hiki kingemtia unajisi Yesu hadi jioni, ambapo angehitajika kuoga ili kuwa safi tena kikaida. Linganisha na Mambo ya Walawi sura ya 13 hadi 15. Lakini Marko yuko wazi kwamba kitendo cha Yesu cha kumgusa mgonjwa kinamtakasa ukoma wake. Hivyo, Yesu hakutiwa unajisi kwa kumgusa mtu huyo. Yesu anamtuma mtu huyo kwa kuhani na maagizo ya kutoa dhabihu ambayo Musa aliamuru kwa masuala kama hayo katika Mambo ya Walawi sura ya 14. Katika Injili yote ya Marko, Yesu anasimama kama mtetezi na muunga mkono wa kile Musa alichofundisha. Tazama Marko sura ya 7 aya 10, Marko sura ya 10 aya ya 14, Marko 12 aya ya 26 na aya 29 hadi 31. Mtazamo huu unasimama tofauti kabisa na viongozi wa kidini ambao katika vifungu vya Marko 7, Marko 10 na Marko 12 wanapindua kusudi la asili la mafundisho yaliyotolewa kupitia Musa. Maelezo haya yanafafanua amri ya Yesu ya kumnyamazisha mtu huyo katika Marko sura ya kwanza ya 44. Ikiwa angesema kuhusu kuponywa kwake na Yesu, huenda ikaathiri uamuzi wa kuhani wa kuwa na chuki dhidi ya Yesu. Lakini mwenye ukoma aliyetakaswa haonekani kulielewa hili, na kwa kutotii amri ya Yesu anaeneza habari kote kote na kufanya isiwezekane kwa Yesu kuingia mjini waziwazi kwa ajili ya huduma yake. Tunawezaje kuwa waangalifu kutofanya mambo ambayo yanaweza kuzuia uenezaji wa Injili? Haidhuru nia yetu ni njema kiasi gani. Huo ndio mwisho wa tafakari ya somo la leo. Mungu akubariki sana.